Inakuwaje unafukuza kocha mwenye master zake, mwenye PhD zake, unaleta kocha ambaye amefundisha Azam wamemfukuza, akafundisha KMC wamemtimua, afu leo hii unakuja kumkabidhi Dar es Salaam Yanga African Sports Club. Hivi kocha kwa jinsi unavyoona Morin anajiita Pep, yule Pep ni Pep Guardiola peke yake wa Man City, sio yule. Na kwa design hii wasipomtangaza kocha leo, kesho, siku mbili hizi, mechi zilizobaki nyingi zote tunaweza tukapoteza, sio sare, tunaweza tukapoteza.
Ubingwa mnasahau wananchi.
Na nasema hivi namaanisha kwa sababu fikiria, nani aliamini kwamba Dodoma Jiji anaweza akatufunga leo? Nani aliamini? Kwa nini tumefungwa? Sasa mtu yoyote atakayepingana na maneno yangu haya ninayoongea hapa, basi ipo siku atakuja kusema kweli kuna mwananchi mmoja na Yanga kweli kweli na mashabiki na mwanachama tuzungumza maneno kama haya anayaona. Yaani viongozi wasipofanya pia maamuzi magumu ya kumfukuza huyu kocha Morin, wakatutangazia kocha mkuu mwenye viwango hizi siku mbili hizi kabla tujacheza mechi yote ya ligi kuu, tunaweza tukapoteza pia mechi inayofuata na inayofuata na zote. Na ninakwambia hivyo kwa sababu haiwezekaniki wewe utoe sare na Simba afu ukafunga na Dodoma Jiji moja kwa moja kwamba hapo ubingwa ni bye bye. Yaani ubingwa bye bye. Kwa mimi ninavyoona kwa matokeo haya ya leo, anaweza tukapoteza kabisa hata ubingwa wenyewe. Wenzetu Simba wamejipanga sana na wanakuja hivi. Yaani kila ukigeuka unaona mtani huyo hapa. Kila ukigeuka unaona mtani huyo hapa. Afu leo unadondosha pointi 3. Leo imeniuma sana sana sana.
Kwa bora angeondoka huyu Pepe abakie Pedro wenu.
Yaani bora angebaki yule kocha, na kama yupo Tanzania basi wambakishe, sio wasiruhusu kabisa akachukua mabegi akaondoka. Na ninavyosema hivi mtu anaweza yaani usifurahi. Unaweza nikaongea hivi ukaona kwamba vipi naongea kwa sababu gani? Hamna kitu kinachoumiza katika mpira kama kupoteza timu dhaifu. Yaani bora mara 100 tungefungwa na Simba tukaona kweli tumefungwa na timu ambayo tuna ushindani nayo katika ligi kuu. Lakini tuwafungwa timu dhaifu. Dodoma Jiji si hajawahi kutufunga katika hivi mechi za mfululizo head to head, ukiangalia Dodoma Jiji kila mechi tumemfunga. Inakuwaje anatufunga leo? Kwa hiyo roho inaniuma sana sana.
Engineer Hersi arudishe mabegi ya Pedro haraka ile.
Yaani kama inawezekanika, yaani kama kocha hajaondoka nchini basi wafanye liwezekanalo wamrudishe. Huo ni ukweli.
Mabegi yarudi, mabegi yarudi.
Huo ni ukweli kwa sababu matokeo kama haya mimi sijafurahishwa na sijaridhishwa nayo pia. Roho inaniuma sana, roho inaniuma sana.
Hujaridhishwa na leo inakuuma.
Roho inaniuma sana.
Ehe, na madeni yanazidi kuwa makubwa ndani ya klabu.
Na ndio maana sometimes kwamba vitu kama hivi huwa vinaumiza sana. Haiwezekaniki kwamba viongozi muda mwingine mnafanya maamuzi nyinyi wenyewe, alafu mnategemea kwamba bwana wanachama na mashabiki hebu tuongezeni nguvu. Muda mwingine unaona kama mimi hapa sina hata 100 mfukoni, uniambie leo tuchangie hela ya kocha naitwa wapi? Kula kwangu mimi ya mashaka. Alafu niambie nitoe labda milioni 500,000 nimchangie kwa ajili ya kocha. Sometimes kwamba wanachama muda mwingine tushirikishwe. Unajua maneno kama haya naongea, mtu mwingine anaweza akaona kwamba vipi, lakini ukweli matokeo leo yame